Krismasi niliyompa mimi. Sijasema nakula sadaka hiyo ya Mungu. Mungu akinipa, asiponipa, si mwanangu amenipa. Tatizo liko wapi? Bwana Yesu sifa. So hii iandike kabisa jina lako kabisa, ili nijue hii Krismasi nakula imetoka kwa mwanangu nani. Wangapi wanaona ninastahili kukula Krismasi yako? Kama unaona naweza kukula Krismasi yako, inua mkono tu. Yako. Mimi sitaki ya jirani, nataka yako. Unipe na mkono wako. Uniambie, baba, nimechinja mbuzi, hii robo nyama na wewe kula. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nimetengeneza mifuko 3 ya ngano, lakini hii mobile wacha nimpelekee baba naye akule. Nikule nishibe, moyo wangu ukubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sadaka ya wewe na Mungu, hiyo wewe na Mungu mtajuana. Hebu mguse jirani, muulize umeelewa kitu hapo? Hujaelewa? Umeelewa? Najua kila mwaka huo unakula Krismasi, lakini hujui babako amekula ama hakuli. Kweli uongo? Huwa hujui. Hata mimi nikiweka chai na kunywa na maandazi na watoto wangu na mke wangu, hujui pastor naye amepata maandazi ama hajapata. Hujui. Geukia jirani muulize, ama huwa unajua? Ama una assume tu vile yeye ni pastor hawezi kosa. Najua wakati mwingine unaweza dhania ya kwamba kwa sababu ni Krismasi basi pastor mzima atakosaje Krismasi? Tuko pamoja? Sasa atakosaje, kwani ni apelekewe na nani? Na tafadhali, ukishika safari unaenda nyumbani kule bara ama hapa Tana River, lakini iweje ni wapi, usiende nyumbani mkono mtupu. Pelekea wazazi zawadi. Wazazi wako waliokuzaa, hakikisha umewapelekea nini? Zawadi. Na hata kama hutaenda nyumbani, tunasaidia kuhubiri. Jacob, geukia mwenzako mwambie, namuona Ufred, muhubirie huyu. Mwambie hata kama huendi nyumbani, hakikisha wale wazazi kule nyumbani wamekula na wamekaa vizuri. Si ndio maana ya kuzaa? Ili pia nao wafurahie Krismasi na majirani zao. Waseme mwanangu hata kama ako mbali, lakini ametuma salamu zake. Ndio baba naye anajinjoy, anamtuma mamako. Unajua wewe unamuita mamako, lakini ni mke wa mtu. Pia mke wake, hebu pika. Wewe ulifikiria sitakuwa na kitu cha kukupatia upike. Wanangu wamenitumania, pika. Baba amekuwa jauri. Bwana Yesu apewe sifa. Baba naye ameondolea aibu na nani? Na watoto wake. So usikubali. Hata Paulo akanena maneno haya ya kwamba mwanafunzi na amshirikishe mwalimu wake mazuri yote. Yakitokea magonjwa unanishirikisha. Ikitokea shida si huo unaniambia. Hata hii chapati pia nishirikishe. Sikuniletea mashida peke yake. Alafu ukichinja mbuzi unakula wewe peke yako. Hata mbuzi pia niko hapa. Geukia jirani muulize, hiyo ni sawa sawa kweli? Au unasema namna gani Fred? Yaani ningojee tu niletee mashida, lakini ukichinja mbuzi ukule na watoto wako. Hata mimi ni hesabu mmoja wa watoto wako. Niwe na share kwa familia yako. Mshirikishe mwalimu wako mazuri yote. Hii ndio itanisaidia kutambua washirika wangu ni wangapi.
Na wewe ambaye Mungu hata kujalia utakuwa umepungukiwa, umekosa, huna cha kupika. Ukitembea kwa baba, ndugu zako watakuwa wameleta, tutakula na wewe. Na hiyo si mzuri. Unajua pasta wakati mwingine anapata wageni. Ama hujui. Wakati mwingine anatembelea. Sasa sitaki ile ya mgeni njoo mwenyeji apone. Natamani tupate neno la muongozo katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 124 aya ya kwanza tatu. Zaburi 124 aya ya kwanza hadi aya ya 3. Hapa ndiyo kuna neno letu la muongozo. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Ndani ya mwaka huu tukiwa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, hata kanisa na liseme sasa, maana wangetumeza hai. Basi tu kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia. Usiku tunashambuliwa, mchana tunashambuliwa. Tunashambuliwa na watu tunaowaona na tunashambuliwa na watu tusiowaona. Lakini Mungu wa mbinguni amekuwa msaada, hakuruhusu mashambulizi yao yatupate. Ile kitanda aliyokufa mwingine ndio ulio wewe na ukatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ile dawa uliyokula wewe ndio mwingine alikula lakini haikumsaidia. Ile maombi uliyofanyiwa wewe ndio maombi aliyofanyiwa mwingine lakini haikumsaidia. Lakini Bwana alikuwa pamoja nawe, ndio wewe ilileta msaada, ndio wewe ilileta tofauti, kwa sababu Bwana, kama si Bwana kuwa pamoja nawe hapo na kwa uweza wako usingefaulu. Tatu, papo hapo wangali tumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Kuna watu ndani ya mwaka huu wamekukasirikia tu bila sababu. Hata ukishika mkate umenunua una maringo. Ukinunua shati mpya, hiyo nayo ni shida. Ni ile pesa yetu ya chama. Wewe wacha utani. Ukifanyika treasurer wa chama, hata ununue shati na pesa zako, watu watasema fuatilieni ile pesa yetu ya chama inawekwa kweli banka. Maana nimemuona na shati mpya yule bwana. Yule treasurer nimemuona na shati mpya. Hiyo pesa imewekwa kweli. Kama si Bwana kuwa pamoja nasi, maadui wangetumeza hai. Lakini Bwana amekuwa upande wetu. Maji yalitugharakisha kama shida, lakini bado alituokoa. So leo tuko hapa tu tukishirikiana na ndugu zetu watakaosafiri kumwambia Bwana, kama sio wewe tusingefika mahali tumefika. Lakini amekuwa kimbilio letu, amekuwa msaada wetu, amekuwa ngome yetu, amekuwa tegemeo letu. Kuna watoto walianza shule lakini wakaacha katikati kwa sababu ya karo. Kama si Bwana kuwa pamoja nawe, hata wewe watoto wako wasingemaliza hiyo muhula ya tatu. Lakini wako wamesoma na wamemaliza. Tuna kila sababu ya kumwambia Bwana asante. Kisha tumwambie na mwaka ujao pia Bwana tunaukabidhi mikononi mwako, zidi kutusaidia, zidi kutupigania, zidi kututendea. Kama si Bwana kuwa pamoja nasi, maadui wangetumeza.
Somo la siku, Zaburi 66 aya ya 9 ya 16. Zaburi ya 66 ni hiyo hiyo Zaburi, unarudi tu juu kuanzia aya ya 9. Aliyeweka nafsi yetu katika uhai, wala hakuacha mguu wetu usongezwe. Leo tuko hapa, nini tunamshukuru Bwana? Kwa sababu Bwana weka nafsi yetu katika uhai. Hatujahesabiwa miongoni mwa waliokufa 2025 kufikia sasa. Nafsi yetu Bwana ameihesabu miongoni mwa wale walio hai. So tunajivunia na tunajihesabu ya kwamba tumeheshimiwa na Bwana kupewa fursa hii ili kuhesabiwa pamoja na walio hai. So wengine wakitajwa kama rest in peace, sisi hatujahesabiwa huko. Bwana Yesu apewe sifa. Nafsi yetu Bwana ameileta akaisababisha ihesabiwe pamoja na nafsi za walio hai, wala hakuacha mguu wako usongezwe. Kila ukilala kuna mitego na wavu inayotegwa, inayotegewa yenye malengo na makusudi ya kukupeleka nje ya mpango wa Mungu katika maisha yako, lakini Mungu hajaruhusu mguu wako wa maendeleo, mguu wako wa imani, mguu wako wa uhai usongezwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna kila sababu ya kumwambia Bwana asante, maana kuna wengi waliong'ang'ana wausongeze mguu wangu. Hata pale mahali umenunua ploti unajua ni yako, lakini kuna watu wamejaribu kuondoa, lakini Mungu hajaruhusu uondolewe hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Aya ya 10 inasema hivi: kwa maana umetupima Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha. Hapa natamani shukuru Mungu kwa sababu ya pili, majaribu kwa kututakasa. Tumepitia majaribu aina mingi ndani ya huu mwaka. Tukisema hatujajaribiwa ni uongo na tuwajidanganya. Tumejaribiwa na tumepitia mambo mbalimbali ambayo mengine hatukuyatarajia na hatukuyapenda, lakini yameruhusiwa yakapitia katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu ni nini? Yeye Mungu ameruhusu hayo majaribu yapitie na maisha yetu. Maana yake majaribu yameletwa ili kututakasa na hayajakusudiwa kutuharibu. Majaribu yalikuwa na malengo ya kututakasa, ya kutuimarisha. Na ukiwa na mtazamo huu, kila ukiingia kwa majaribu, mambo yako yanasonga na yanazidi kuenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipitia kwa majaribu, mwambie Bwana nakushukuru, yaruhusu haya ili yanitengeneze, ili yanisafishe, ili yaniimarishe, ili yanitakase. Maana baada ya majaribu hayo hutabaki mtu wa kawaida. Baada ya Yesu kupitia majaribu akiwa kwa maombi, na alipomaliza maombi akaongozwa na Roho nyikani ili ajaribiwe. Ile haikuwa kwa sababu ya kumuharibu, lakini alipotoka kule akarudi asiyekuwa wa kawaida. Akachukua chuo akasoma, Roho wa Bwana ako juu yangu, maana amenipaka mafuta kwa kusudi ni wahubiri maskini habari njema. Na alipomaliza kunena maneno hayo, akachukua chuo akamrudishia na akawaambia, na leo hii mambo haya yametimia masikioni mwenu.
Watu wakaanza kufunguliwa, watu wakaanza kuponywa, watu wakaanza kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. So tunamshukuru kwa sababu ya majaribu tuliyoyapitia yametuimarisha, yakatuinua viwango vingine vya kiroho. So sina sababu ya kumlaumu Mungu kwa lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja? Lakini ile sababu ya kwanza ambayo tunaenda kumshukuru Mungu nayo ni Mungu hulinda uhai. Uhai wetu umekuwa mikononi mwake. So na kwa sababu amelinda uhai, nina sababu ya kumwambia Bwana asante, maana uhai wangu uko mkononi mwako na wewe bado umeruhusu nihesabiwe miongoni mwa walio hai. Watu wamesafiri na magari na ndege, barabara, kwa merikebu, lakini Mungu wa mbinguni ametusaidia. Tatu, roho ya raha, ya kukupatia raha hufuata mateso. So wewe uliyepitia kipindi cha majaribu, Bwana anakupeleka katika raha yake. Bwana atakufuta machozi. Bwana atafuta machozi ya kila jicho. Bwana Yesu apewe sifa. Maana baada ya dhiki ni faraja. Baada ya dhiki ni faraja. Mungu wetu ni mwema na siku zote anatupenda. Tunayapata haya katika aya ya 11. Ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotulemea. Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu. Tulipitia moto na majani na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi. So ile majaribu, ile moto, ile mateso ilikuwa na makusudi ya kutuleta kwenye wingi, kwenye utele. So jitie moyo katika Bwana, maana baada ya yale unayopitia ama uliopitia hautabakia vile ulivyokuwa. Kuna jambo maalum ambalo lilikusudiwa ikusaidie wewe. Unaweza ukafanya jambo ukafikiri unamdalalisha mtu, lakini kumbe ndio chanzo cha wewe kumtukuza. Mtu mmoja aliandika habari ya familia moja ambayo hii familia ilikuwa inakaa karibu na ploti yake, lakini hii familia haikuwa inajiweza. Ilikuwa inapitia kipindi hiki kigumu, kipindi hiki cha mateso. Wamekosa mpaka kipimo cha mafuta ya taa ya kuweka kwenye chemni yao ili watoto waweze kufanya hesabu ama masomo yao ya ziada. Hawa watoto wakatoka na vitabu vyao, maana wana kiu ya elimu, wako na assignment, kwao hakuna taa. Wakakuja mpaka pale kwa jirani nje, maana alikuwa na security bali pale. Wakaisongelea hapo nje kwenye ile mwangaza ili wafanye assignment zao. Na yule jirani akatoka kwa madharau na kiburi, akasema okay, yani hamuna taa za kusomea huko kwenu, mumeona mkuje kusoma na taa yangu hapa nje. Na just imagine, yeye mwenyewe hiyo security bulb aliweka mwenyewe nje na inawaka nje, yeye mwenyewe inamsaidia na nini? Maana taa za kumsaidia aone ziko ndani ya nyumba. Akawakejeli wale watoto, akawapiga picha, kisha akawaanika mtandaoni. Oneni watoto maskini hawa jinsi walivyotoka nyumbani kwao ili wapate masomo, kwangu wakitumia security lights zangu, ninazizima. Na kweli baada ya hapo akaingia ndani aka switch off hizo security lights kwa makusudi tu wale watoto wasiweze kuendelea na yale maono waliokuwa nayo. Na akafikiria yale yaliyowapitisha, madalaliko na aibu. Amewadalalisha kiasi ya kwamba macho yao watayaweka wapi? Lakini baada ya aibu hiyo walioipitia, wale watoto walitafutwa na wafadhili. Hawa watoto wenye kiu ya kusoma namna hii mpaka wanazimiwa taa ya security na jirani, hawa watoto ni watoto wa nani? Hawa watoto wanakaa wapi? Na ndani ya wiki ya pili, siku ya 14, wale watoto wakaja wakapatikana na wakasaidiwa na wakapelekwa kwa shule za bweni na wakaambiwa someni mpaka pale mtakaposema ninyi wenyewe ni basi mmelipiwa. So baada ya dhiki na dalalisho hii, Mungu akawapeleka kwa utele. Bwana Yesu apewe sifa. Na walisoma wakafanya vyema, na mwisho wa siku wakafikiwa kwa ndoto zao, na zile aibu hazikuonekana tena kwa familia yao. So niko hapa ninasema nini? Ya kwamba usivunjike moyo na usikate tamaa hata ujapopitia katika kipindi kigumu. Hiyo kipindi kigumu haijakusudiwa kukutesa, haijakusudiwa kukumaliza, haijakusudiwa kukuaibisha, imekusudiwa kukuleta wewe katika utele. Bwana Yesu apewe sifa. So baada ya dhiki ni faraja. Geukia jirani mwambie Mungu atakufuta machozi. Hutalia milele. Hutalia milele. Hutalia milele. Maana Mungu atakufuta machozi. 13. Mstari wa 13. Zaburi 66 mstari wa 13. Inasema hivi: nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitatoa kwako nadhiri zangu. Baada ya kuletwa kwa utele, anatoa ahadi, anasema Bwana, nitaingia katika nyumba yako na kafara, nitatoa kwako nadhiri zangu. Natamani nikusaidie ili uweze kuelewa tofauti sadaka na dhabihu inayonenwa hapa ama kafara. Sadaka tunazompatia Mungu hazihusishi damu, lakini tukinena habari ya kafara na dhabihu, hiyo inahusisha damu. Bwana Yesu apewe sifa. So dhabihu ya mwisho ilipokelewa katika madhabahu ya msalaba pale Kalvari, na aliyeitoa ni Yesu. So sisi hatuhitaji kutoa dhabihu tena, maana ameitoa mwili wake akaimwaga damu yake kuwa dhabihu moja na iliyokamilika kwa ukombozi wetu, kwa ufanisi wetu, kwa uponyaji wetu, na hiyo imetosha. Bwana Yesu apewe sifa. So mtu mwingine asikudanganye akwambie, unajua madhabahu ya kwenu ni kali sana, ina mashetani makali sana, unahitaji kuleta hapa mbuzi 8. Ayayayay. Hapana. Yesu aliimwaga damu yake kwa ajili yetu. Baada ya kudalalika, baada ya kuinuliwa, anasema nitaingia nyumbani mwake. Sasa sisi kizazi hiki tuliokombolewa hatutoi dhabihu, tunatoa sadaka. Sadaka inahusisha hela, sadaka inahusisha sadaka, sadaka inahusisha mavazi, kile utakachohimizwa. Sadaka haina uhusiano na damu. Utakuta mpaka enzi ya leo watu Wanalazimishwa kutoa dhabihu na wanachanga kama familia nzima. Maana yule muombezi alisema masambi zetu ni kubwa mno, zinataka ng'ombe. Kuna wengine niliwacheka, alafu nikawaambia hapana, haihitajiki kuenda hivyo. Huyu mnayemuita muombezi na yale masharti anayowapatia hayalingani na Ukristo. Najua alikuwa amewaambiaje? Amewaambia kwenye hii familia yenu kuna shida kubwa sana, na ili hii mgonjwa wenu, ndugu yenu aweze kupona, yule aliyemroga alitoa dhabihu ya mbuzi 7. Sasa ninyi mnahitajika mtoe zaidi ya kile kilichotolewa kwa uganga na uchawi, ndio huyu wakombolewe. Sasa kwa sababu wanatamani mtu wao apone na wana ari ya kumuona mtu wao akipona, sasa wameingia kwa mchango kama familia ili watoe dhabihu kubwa ya ile iliyotolewa na maadui kwa wachawi. Nikawaambia sasa hiyo ni kuidalalisha damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ni ya thamani zaidi ya hiyo mbuzi 7 anazosema yeye. Tuiamini kazi ya msalaba. Tunamtolea Mungu wetu sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mambo ya dhabihu Yesu aliyamaliza msalabani. Usidanganye. So ninasema nini? Jambo hili la tatu ni kwamba akikupitisha kwa mateso, mateso yanakusudiwa yakupeleke kwa utele. So yafurahie mateso, yafurahie majaribu, maana yanakupeleka kwa utele. Ningetamani nikusaidie na kitu moja hapa ndio uweze kunielewa. Maana mtu mwingine ananiuliza na sikuelewi pasa, nitayafurahikiaje mateso? Laiti ungejua mateso yana kusudi gani katika maisha yako, ungenielewa. Wacha nikupatie mfano wa Yusufu. Yusufu alikuwa na ndoto na maono, na akaota nyota 11, jua na mwezi vinamuinamia. Akaota miganda 11 vimemuinamia kwa ndoto nyingine. Na hii yote ikawa ina maana ya kwamba yeye atakuwa mtu mkubwa na ndugu zake pamoja na baba na mama watakuwa chini yake, na yeye ataangalia kuishi kwao na kukaa kwao, yani watamtegemea kama mkombozi wa familia. Na walijaribu ndugu zake kupigana na hii, lakini Bwana anasemaje? Katika ile hali ya kuruhusu ndugu zake wamchukie mpaka wamuuse mpaka aingie gerezani, ilikuwa ndiyo barabara yake ya kumfikisha katika utele kule nchi ya ugenini kule Misri. So ukipitia katika majaribu ya aina yoyote, hayajakusudiwa kukumaliza, ni barabara ya kukupeleka wewe katika utele. Bwana Yesu apewe sifa. Usivunjike moyo na usikate tamaa na usijiulize maswali mengi. Usijiulize maswali mengi. Kwa nini Bwana niyapitie haya? Kwa nini nimefanya dhambi gani ndio nihitajike kupitia haya? Kupitia kwa majaribu haimaanishi wewe ni mdhambi. Hata Yesu alijaribiwa kama wanadamu wote, lakini yeye hakufanya dhambi. So majaribu ni kitu tofauti na dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Ujaribiwapo usitende dhambi. Na ya mwisho ambayo tunaenda kumshukuru Bwana kwayo ni kwamba ushindi unahitaji shukurani na ushuhuda. Wakati Bwana amekufanyia jambo, kile anachotamani kutoka kwako ni kumshukuru. Kile anachotamani kutoka kwako ni kushuhudia mwingine kile amekufanyia. Na katika ile hali ya kumshukuru na kushuhudia mwingine, yeye anapata utukufu. Watu wanamjua wake ya kwamba kumbe Mungu anaweza akafanya haya. Kama fulani ametendewa, wengine wanapata moyo, hata mimi nitatendewa. Kama fulani amefanikiwa, hata mimi nitafanikiwa. Kama fulani amebarikiwa, hata mimi nitabarikiwa. So kile anachotamani Mungu baada ya haya yote ni wewe umshukuru. Tukisoma kitabu cha Yona mlango wake ni wa pili. Tunaona Yona akiwa katika tumbo la samaki alifanya maombi mengi sana, lakini mstari ule wa 8 na wa 9 akabadilisha maombi. Yona alibadilisha maombi. Yona 2. Natamani nikusaidie usione ni maneno ya mhubiri, ni maneno ambayo Bwana ananena nawe. Hiyo kukasirika haitakusaidia. Changamka, mwambie Bwana asante kwa uhai, mwambie Bwana asante, maana hata nikiwa kwa majaribu bado umenipitisha na umekuwa pamoja nami. Yona 2 anza 7. Ni projektie hiyo. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo ya yule samaki. Ninaona mtu katika ibada hii ambaye akiwa katika shida alimuomba Mungu wake kama Yona alivyoomba. Akaomba akisemaje? Akasema, nalimulilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye aliniitika katika tumbo la kuzimu. Naliomba nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulitupa nini ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji, mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena bili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwali shuka kichwa changu, nalishuka hata pande za chini za milima. Hiyo na mapingo yake yalinifunga hata milele, lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, ee Bwana. Hili ni ombi ambalo Yona alikuwa anamwambia Bwana, nalikulilia katika shida yangu na Bwana umenisikia. Shida zilinizunguka kama maji, lakini bado Mungu umekuwa mwaminifu. Uhai wake ulikuwa wa thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Roho yake ilizimia ndani yake, alimkumbuka Bwana. Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Aya ya 8. Watu waangaliao mambo ya batili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. 9. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu, maana wokovu kutoka Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Yona ananena na anamwambia Bwana, Bwana, mimi nitakutolea wewe sadaka za kukushukuru, nitaondoa nadhiri zangu katika madhabahu yako, maana wokovu umetoka kwako. Baada ya haya maombi mengi, kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 9. Ya 9 ndio unaona Yona anamwahidi Mungu ya kwamba ni sadaka za kukushukuru, nitaondoa nadhiri zangu kwako. Unaona, baada ya kusema hayo, aya ya 10 Bwana anasemaje? Bwana akanena na yule samaki, naye samaki akamtapika Yona Bwana. Ni nini kile alichokuwa Bwana anangojea kusikia? Ni nini kile naahidi kumfanyia baada ya yeye kumtoa kwa shida? Yona akamwambia Bwana, nitakutolea sadaka za kukushukuru.
Nitakutolea sadaka za kukushukuru. Mtu akiwa katika shida, moyo wake humsababisha na kumsukuma akajiwekea nadhiri nyingi sana. Lakini Bwana anasemaje? Nitaziondoa nadhiri zangu, ahadi nilizokuahidi Mungu nikiwa kwa shida. Kweli wewe ulinitoa, mimi nitaondoa. Baada ya ombi hili, Bwana akanena na samaki. Samaki akamtapika Jona pwani. Baada ya maombi haya ya shukurani siku ya leo, Bwana atanena na shida yako, na shida yako itakutapika. Bwana atanena na kinachokutesa, kinachokutesa kitakutapika. Bwana atanena na yale mapito unayopitia, na hayo mapito yanaisikia, yanasikia sauti ya Bwana. Shida yako ina masikio, inasikia sauti ya Bwana. Nguvu ya kumshukuru Mungu kwa sadaka zetu. Nitolea sadaka ya kukushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Si wote wanaomtolea Mungu sadaka ya kumshukuru. Wengi badala ya kumtolea Mungu sadaka wananena shukurani. Anasema Bwana asifiwe. Kusema kweli, kuna Mungu ndugu zangu. Nimepitia hali hii na hii, kukaenda kukawa, lakini Mungu ni mwaminifu. Nimepona, ndio mimi nimekuja, munione ni mzima, namfurahia Bwana. Na kwa sababu ya kile Bwana amefanya, ndio leo nimekuja mbele ya madhabahu yake ili nimtolee shukurani. Sasa amemaliza, anakaa. Amekuja kumtolea nani? Sasa jua tofauti ya kumshuhudia Bwana na kumtolea Bwana shukurani. Yale aliyonena ni ushuhuda, lakini ukisema unatoa ni tofauti na kushuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nisaidie, mgeukie jirani mwambie, wewe huwa unashuhudia shukurani ama unatoa shukurani? Hajasikia, mguse kidogo, nimekuruhusu mimi. Mguse kidogo, analala huyo, aamuke. Muulize, huwa unashuhudia shukurani ama huwa unatoa shukurani? Anashuhudia shukurani ama anatoa shukurani? Kuna tofauti ya kushuhudia shukurani na kutoa. Lakini kile kinachougusa moyo wa Mungu ni mtu yule mwenye moyo wa kumtolea shukurani. Kati ya wakoma 10, aliyekuwa na moyo wa kutolea Mungu shukurani akarudi kumwambia Bwana asante ni mmoja. Mpaka Yesu akashtuka, akauliza, je, hawakuponywa wote 10? Wale kenda wako wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi furaha yangu, wewe uwe mmoja wa wale wanaorudi kumwambia Bwana asante. Hata kama dunia nzima watakataa kumshukuru Mungu, wewe kuwa mmoja wa wale wanaomwambia Mungu asante. Mungu ni mwema, Mungu ni kimbilio na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Kisha jambo la tano, tutaombea misafara yote na wale wote watakaosafiri. Mungu awapatie misafara ya amani wakienda kujumuika na familia zao. Mungu awatangulie na wakamuone Mungu na wakapate kibali, wasidharauliwe wala kuchekelewa kule wanakoenda. Sope sifa. Na pia Mungu awapatie misafara ya amani na awarudishe salama ili kujiunga pamoja nasi. Simama kwa miguu yako. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi yani Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya unaweza. Inua tu mikono yako tumwabudu Mungu. Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya unaweza. Haleluya. Weza kutenda mambo unaweza kutenda Baba, weza kufanya mambo unaweza Baba yangu. Inua tu mkono kila moja, mwambie tu Bwana asante, maana ameulinda uhai wako. Mwambie Bwana asante kwa sababu ya uhai, uhai wako, wa watoto wako, uhai wa mifugo yako, uhai wa biashara zako. Yeye ni Mungu, amehifadhi uhai katika maisha yetu. Yeye ni Mungu, amehifadhi uhai. Uhai mikononi mwake umekuwa wenye thamani. Amefanya mambo makubwa. Uishie milele. Mungu wa neema, Mungu wa rehema, Mungu mwenye uweza, Mungu unayetujali, nalibariki jina lako na ninaliinua pia kwa sababu ya uhai ambao Baba umetupatia. Hujakubali Bwana mguu wetu usogezwe. Maadui walipojiinua kuenda kinyume na maisha yetu, Jehova ulifanya jambo lisilokuwa la kawaida, ukainua Baba uhai wetu, umeuhifadhi. Uhai wa watoto wetu umeuhifadhi, uhai wa mifugo yetu umeuhifadhi, uhai wa biashara zetu umeuhifadhi kwa ajili ya jina lako. Nina kila sababu siku ya leo ya kukutukuza wewe, nina sababu siku ya leo ya kukusifu wewe, nina kila sababu siku ya leo nikisema asante kwa sababu ya uhai ambao umetupatia. Ninaliinua jina lako, ninalihimidi hilo jina, maana sijaona lingine linaloweza kulinda kama si Bwana kuwa pamoja nami. Maadui wangenimeza, wachawi wangenimaliza, madevoli worship wangenimaliza, wangeangamiza maisha yangu, wangeangamiza biashara zangu, lakini Mungu umekuwa mwaminifu, lakini Mungu umekuwa mwaminifu. Oh Baba, tangu tukianza mwaka huu tumekuona Bwana, nimeona nguvu yako, nimeona uweza wako, nimeona neema yako, nimeona rehema zako. Oh Baba, kila ambalo nimeomba Mungu umejibu. Hata majaribu yalipopita Bwana, wewe Mungu umekuwa mwaminifu, yamenitia nguvu majaribu. Ulikusudia mema katika maisha yako. Nina kila sababu ya kukwambia Bwana asante kwa sababu ya uhai. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa Bwana asante kwa kila aina ya jaribu ambalo tumepitia na tukalishinda. Tumepitia majaribu mengi yaliyotuumiza moyo, lakini yalitutia nguvu. Yalipo yanatumaliza, Mungu amekuwa pamoja nasi na akatusaidia. Mwambie tu Bwana asante kwa kunishindia kila aina ya majaribu. Mshukuru Mungu aliyekusaidia ukayashinda majaribu. Hujashinda majaribu kwa bidii yako, hujashinda majaribu kwa maarifa yako, hujashinda majaribu kwa sababu ya elimu, hujashinda majaribu kwa sababu ya elimu, hujashinda majaribu. Uishie milele. Tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako. Kama si wewe Bwana kuwa pamoja nasi wakati tulipoingia kwa majaribu, majaribu yangetupigania. Wakati tulipo hata sisi tungepigana, lakini Mungu ulituzuilia, ulitushikilia, ukasimama nasi kwa neema na kwa rehema zako. Nimeona nguvu yako, nimeona rehema zako zikiwa nasi Bwana. Ni nani kama wewe? Oh Baba, hujaruhusu tujaribiwe zaidi ya tuwezavyo. Hujaruhusu Baba tujaribiwe zaidi ya imani yetu. Hujaruhusu Baba ujaribiwe zaidi ya imani yetu. Hujaruhusu Baba ujaribiwe zaidi ya imani yetu. Jina lako litukuzwe Baba, sifa zako na zivume Bwana, rehema zako na ziwe pamoja nasi. Sijaona Mungu kama wewe, Mungu mwenye uwezo kama wewe. Ulitusaidia Bwana, tukastahimili kila aina ya dhoruba, tukastahimili kila aina ya majaribu yalipotuinukia. Kweli Mungu ulitusaidia. Oh, asante Baba. Oh, asante Mfalme. Asante Baba, maana wewe ni Mungu mkubwa. Na kuabudu mfalme, na kuinua mfalme, maana unatenda Jehova Rafa. Uishie milele. Mungu uliyejaa neema, hujaruhusu Bwana tujaribiwe zaidi ya uwezo wa kuamini kwetu. Hujaruhusu Bwana tujaribiwe zaidi ya kuamini kwetu. Umekuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja na familia yetu, hata tukiwa katika moto, kama ulivyokuwa na Yona katika tumbo la samaki, ndivyo ulivyokuwa pamoja nasi. Hata biashara zilipokuwa chini, bado tumekuona wewe. Hata ndoa zetu zilipoyumba yumba, bado tumekuona. Hata afya yetu ilipojaribiwa na tukagonjeka, bado tumekuona wewe. Hata tulipotishiwa, watoto wetu wanafukuzwa kwa sababu ya madeni ya karo, tukaona ni kana kwamba tutadhalilika, lakini Mungu tumekuona wewe. Lakini Mungu tumekuona Bwana. Na Baba tumekuona wewe. Jehova tumekuona Baba. Jehova tumekuona wewe. Wewe ni kimbilio na msaada na nguvu inayopatikana tele wakati wa mateso. Ninasema ni asante, maana kama majaribu aliyoyapitia Yusufu kufikisha kwenye utele, majaribu tunayopitia kumbe yanatupeleka kwa utele, yanatupeleka kwa utajiri, yanatupeleka kwa ufanisi. Na kuinua mfalme, na kuinua Bwana wangu, na kuinua Bwana wangu, maana unaweza. Na kuinua Bwana wangu, maana unatenda mambo makubwa yaliyozidi ufahamu wetu. Jina lako litukuzwe na sifa zako na zivume. Asante mfalme, maana wewe ni Mungu mwema. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, umekuwa mwaminifu. Natamani tumshukuru Bwana kwa ushindi aliyotupatia, kwa tuliyopitia. Yale umepitia, kuna yale uliyoyashinda. Watu walifikiria umeaibika, utapelekwa kotini, utashitakiwa kwa sababu ya madeni na utakuwa. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu, amekusaidia, amekupigania, na kwa kiwango kikubwa umeyalipa, na hata yale machache yaliyobakia tunamwamini Mungu aliyekuleta umbali huu atayamaliza. Mwambie tu Bwana asante kwa kinywa chako mwenyewe. Mshukuru Mungu kwa maneno yako mwenyewe. Uishie milele, Mungu wa neema uliyejaa neema. Kwanza ninasema ni asante, maana Baba, nilipopitia kipindi kigumu niliona mkono wako wa nguvu uliokuwa pamoja nami.
Niliona uweza wako wa nguvu uliokuwa pamoja nami. Baba, kipindi ya mateso Jehova uliifikisha mwisho. Kipindi ya kudharauliwa Bwana ulifikisha mwisho. Neema na rehema zako ni kuu mno juu ya maisha yetu. Ninakubariki na ninakutukuza, maana unayafanya haya. Jina lako litukuzwe na sifa zako na zivume. Nakubariki mfalme, na ninakuimbia. Ninasema asante kwa Mungu wangu. Ninasema asante kwa ukuu wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Ninasema Baba, asante kwa Mungu wangu. Ninasema asante kwa ukuu wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Tulia tu katika Bwana. Tukimaliza, Yona alimwambia Bwana, nitakutolea sadaka ya kukushukuru ya sauti yangu katika madhabahu yako. Nitaitoa sauti yangu kama sadaka. Maana hiyo sauti ndiyo kitu cha pekee alichokuwa nacho ndani ya hiyo tumbo ya samaki, kuwa na kingine, na kile alicho nacho ndicho atakachompatia Bwana kama sadaka ya kumshukuru. Natamani tumwambie wewe mwenyewe Mungu ya kwamba mimi nami Bwana nitakutolea shukuru na nitaziondoa nadhiri zangu mbele ya kanisa lako. Jehova uishie milele, Mungu uliyejaa neema. Kweli Bwana, una mengi na makubwa uliyoyafanya na maisha yangu. Leo Baba, ninaangalia, ninatazama ya kwamba kama si wewe kuwa pamoja nami, maadui wangenimeza hai. Jehova Rafa, nitakutolea sadaka za kukushukuru kutoka ndani ya moyo wangu. Sadaka za thamani nilizo nazo nitakutolea. Maana ninakumbuka ya kwamba ni wewe Bwana umechangia umbali huu nilipofika. Uhai si bidii yangu, kushinda majaribu si bidii yangu, hata furaha ninayopitia si bidii yangu, hata watoto umenipa si bidii yangu, hata kazi umenipa si bidii yangu, hata wengine wakifutwa mimi umenihifadhi, si bidii na si maarifa. Ninaamini Bwana umeyafanya haya. Mimi nami Baba nitakutolea nadhiri nilizoziondoa wakati nikipitia kipindi kigumu, sina kazi, ninadalalika, nikitembea hapa na pale. Mungu uliona mateso yangu, Mungu ukaona kilio changu na ukanipa kazi. Nitakutolea sadaka ya kukushukuru, nitakutolea Bwana mbele ya madhabahu yako, nitasema ni asante. Tumeanza biashara na wengi mwaka huu, na wengi wamefunga wakafilisika, wakarudi nyumbani. Mimi si ujanja na si maarifa, biashara yangu bado iko. Ni kwa sababu ya upendo wako, ni kwa sababu ya neema yako. Nitakutolea dhabihu Bwana, sadaka yangu ya kukushukuru nitakutolea wewe na kuabudu Mfalme, na ninasema ni asante, maana Mungu unatenda haya. Asante Bwana. Simama tu kwa miguu yako. Mwenyekiti wetu wa kamati ya maendeleo ya kanisa, Madam Immaculate Gikonyo, hayuko pamoja nasi, ametuma salamu, mtoto wake ni mgonjwa, tuweze kuomba pamoja naye.
So popote pale ulipo, natamani uungane pamoja nami, tuombe pamoja na huyu mtoto ili Mungu amponye, tuweze kuendelea kumwabudu na kumtukuza Mungu kama familia pamoja. Tunaomba kwa ajili ya mtoto huyu wa mama yetu Immaculate Gikoni. Bwana ulituma neno lake na kuwaponya. Uishie milele, Mungu uliyejaa neema, si ni wewe kimbilio na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Tunamsongeza mtoto huyu kwako, maana kwako kuna uzima, maana kwako kuna uponyaji, kwako kuna uweza. Jina lako na litukuzwe na sifa zako na zivume. Ninakubariki Mfalme, maana unaenda kutenda mambo makubwa yaliyozidi ufahamu wetu. Baba, tunaomba kwa ajili ya mtoto huyu, kila vyanzo vya joto kupanda, vya homa katika mwili wake, Bwana muondolee maradhi, Bwana muondolee homa, Bwana mponye, ponya mtoto huyu Baba, mponye Bwana, ponye Baba, wewe unaponya, ponya Baba, wewe unaponya, ponya Baba, wewe unaponya, ponya Baba, wewe unaponya, ponya Baba, Jehova unaponya, ponya Baba mwanao na ukamtendee mema. Na kubariki na nakutukuza kwa sababu ya umbali huu uliotuleta. Wewe ni Mungu unayafanya haya yaliyozidi ufahamu wetu. Asante maana Mungu wetu mwema. Tukiwa katika hali hiyo, natamani pia tuweze kuomba. Unajua, si kila mchungaji hupeana madhabahu yake watu wengine wahubiri na waendelee. Kuna makanisa utakuta Januari mpaka Januari ni pasta na hubiri, na akikanyaga mtu mwingine ni amesafiri. Lakini Bwana ametupatia neema. Ametupatia mchungaji ambaye amempatia moyo wa kukuza vipawa na anayeshiriki madhabahu aliyopewa na Bwana na watu wengine, na anafurahia kuona wengine pia wakiinuka kihuduma. Hebu mwambie tu Bwana asante kwa ajili ya mchungaji wako. Mwambie tu Bwana asante kwa hilo. Mwambie Bwana asante kwa hilo. Kuna madhabahu hazijakanyagwa na mtu mwingine mbali na pasta. Kuna madhabahu yeye ndio kiongozi wa ibada, yeye ndio mhubiri, ndio mtangazaji, yeye ndio kila kitu. Lakini Bwana hapa kwetu ni tofauti. Si kawaida. Usichukulie hii neema kawaida. Si kila mahali inaenda vile inaenda hapa kwenu. Ile neema na uhuru ulio nao mahala hapa haupatikani kila mahali. Jehova Rafa, na kuabudu na ninakuinua, maana umetubariki na mtumishi wako mwenye moyo wa kukuza wengine na kuishiriki madhabahu yako uliyompatia mamlaka juu ya na wengine. Ni kipawa na zawadi kubwa kwetu kama kanisa. Baba, mbariki, endelea kumpatia moyo huu ili aikuze mioyo ile ambayo Baba unakusudia kuwatumia wateule wako, akuze vipawa na kuvitambua na kuvielekeza katika njia ile Baba uliyokusudia. Bariki maisha yake, bariki na familia yake, bariki na huduma yake, mzidishie, muongoze, mbariki, maana wewe ni Mungu mwema. Ni kwa Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini. Kila mmoja asema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni muda mwingine tena, natamani tukamtolee Mungu sadaka zetu. Sadaka yako ya hiari, ile inayotolewa ndani ya moyo kwa hiari, sadaka inayopokelewa na Bwana Ni ile itolewayo kwa hiari, sadaka inayopeanwa kwa hiari, kwa hiari, sadaka ya fungu la kumi kwa hiari, sadaka ya upendo kwa hiari, sadaka ya shukurani kwa hiari, si ya kujilazimisha, lakini unamtolea Mungu kwa sababu unamjua, unamtolea Mungu kwa sababu unamheshimu. Pokea bahasha ya sehemu yako ya kumi, mtolee Mungu sadaka yako ya kumi, mtolee Mungu sadaka yako ya hiari, na tusimame tumsifu Bwana tukitoa sadaka zetu. Wapi nduru ya Yesu jamani? Aya. Haleluya, hosana.